Kwa jina naitwa Said Alhaji Issa, na umri wa miaka 23. Mimi ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanne ambayo ni familia ya marehemu Bwana Alhaj Issa Mnyimwa. Ni mchezaji wa mchezo wa volleyball Tanzania. Kwa timu ninayochezea kwa sasa ni timu ya Chui ambayo ni timu ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Na timu ya zamani ambayo nimetokea ni timu ya jeshi nayo pia, ila timu ambayo nilikuwa nachezea zamani ni timu ya magereza Tanzania Prison. Kwa upande wa volleyball nimeanza kucheza tokea niko shule ya msingi darasa la 4. Nilikuwa nacheza tu timu tu, maana mimi nimezaliwa katika mazingira ya kijeshi kidogo. Nilizaliwa magereza Tanzania Prison. Kwa hiyo timu ambayo ilikuwa machoni mwangu kwa muda mrefu ni timu ya Tanzania Prison. Kwa hiyo muda mwingi sana nilikuwa nikitumikia timu hiyo tokea niko mtoto na mpaka sasa. Mpaka sasa japokuwa nishahama timu, ila volleyball nimecheza muda mrefu, japokuwa kuna mambo labda sikuweza kufanikiwa kucheza katika timu kwa muda mrefu kwa sababu ya umri labda. Nilikuwa na umri mdogo, kwa hiyo nilikuwa nachezea tu timu za watoto muda mrefu. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza kabisa ya kucheza katika ligi ya Tanzania ilikuwa ni Dareva League. Ilikuwa ni Nyerere Cup nakumbuka, ilikuwa ni 2012 ndio volleyball yangu ilipoanzia. Na nakumbuka kabisa mechi ya kwanza kuanza ilikuwa ni Nyerere Cup, na mechi ilikuwa kati ya Tanzania Prison na Kenya Prison, ni timu ya Kenya. Nilipewa nafasi katika mechi hiyo. Nakumbuka mchezaji nguli kabisa Tanzania Kevin Peter. Nadhani hata nyinyi mtakuwa mnamjua Kevin Peter. Ni mchezaji maarufu Tanzania na ndo number 1 Tanzania katika volleyball. Yeye kwa kipindi hicho alikuwa mgonjwa, na mimi ndo nikapewa zamana yake na kuanza katika huo mchezo, kwa sababu tulikuwa tunacheza position moja, kwa sababu mimi nilikuwa ni wings attacker na yeye Kevin alikuwa ni universal. Kwa hiyo majukumu yote ya timu ya Kevin kwa Kevin nikakabidhiwa mimi, kwa sababu nilikuwa naonekana mimi kidogo na improvement kuliko wenzangu. Kwa majukumu ya Kevin nikapewa mimi na kuanza kucheza universal. Na mechi hiyo nakumbuka nilifanikiwa kufanya vizuri, japo si sana, kwa watu walioniona ndo nahisi jina langu katika volleyball ilianzia hapo. Kwa upande wa familia, mamangu ananisupport sana katika volleyball. Ukiangalia zamani, kwa mfano mwaka 2012 naanza volleyball, nilikuwa bado niko shule sekondari. 2012 niko form 4 nakumbuka, ilikuwa mwezi wa 10 nacheza. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kipato hapa kununua vifaa ama jezi za mazoezi ama napotoka mazoezi labda kwa upande wa kula, vinywaji, labda maybe maji. Kwa hiyo mama alikuwa akinisupport sana. Kwa upande wa babangu haikuwa sana kwa sababu nilikuwa nakaa naye mbali. Sababu alikuwa anakaa tofauti na mamangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa muda mwingi nipo na mama. Mama alikuwa akinisupport sana katika volleyball kuanzia kwenye vifaa na mambo mengine mengine kimichezo.
Moment ambayo ilikuwa ni furaha kwangu, nakumbuka ilikuwa ni mashindano ya Dareva League Tanzania. Nilicheza ile ligi ndani ya mechi, nakumbuka mechi 10, nakumbuka mpaka tunamaliza mashindano Tanzania Prison tuliingia fainali na timu ya Jeshi Star. Tulicheza, kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kuchukua kombe, lakini mwisho wa mashindano tukawa tunatajiwa best players, na moment ambayo nilifurahia kwangu ni kupata MVP Dareva mwaka 2013 2014. Nilifanikiwa kupata MVP Most Valuable Player katika mashindano ya Dareva. Hicho kitu kili-inspire sana kuona kwamba mimi nimeimprove katika volleyball. Wakati huo huo nachukua MVP, nakumbuka Kevin Peter yuko ndani ya uwanja na mchezaji ambaye tuna competition naye sana katika volleyball, kijana mwenzangu David Neke naye alikuwepo. Kwa hiyo kuchukua mimi MVP ndani ya wachezaji hao wawili kulinipa moyo sana mimi kuendelea katika volleyball, na mpaka sasa naona sijamaliza kuacha volleyball ama kuto au kuichukia volleyball. Kwa upande wa moment mbaya, nakumbuka mashindano ya klabu bingwa Tanzania. Ilikuwa inafanyika Morogoro. Yalikuwa mazuri kiupande fulani, lakini yalikuwa mabaya kwa sababu tulipoteza game. Na nakumbuka moment ambayo ilinitokea mimi, nilitoa chozi uwanjani na watu walinishangaa sana kwa sababu gani natoa chozi. Na ni mchezaji mdogo katika mashindano. Nilitoa chozi kwa nini? Tulikuwa tunacheza na Jeshi Star. Seti ya kwanza tumecheza, tumeshinda. Seti ya pili tumecheza, tumeshinda. Seti ya tatu, mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea katika timu, mchezaji ambaye ni best wa Tanzania Kevin Peter, alipata injury na kuumia na kutoka nje. Wachezaji tulinyong'onyea kwa kuona mchezaji mwenzetu yuko nje. Basi tukasema tunapambana, majukumu ya Kevin ikabidi tena aje kwangu. Kocha aliniamini na kunipa majukumu hayo, nikacheza Universal. Kipindi hicho Kevin yuko uwanjani, mimi nilikuwa ni wings attack. Kevin alivyotoka nikabidhiwa Universal, tukacheza. Kipindi hicho tunaongoza seti 2-0. Mimi nilijipa moyo kwamba nimekabidhiwa haya majukumu na na uwezo wa kushinda nikiwa mimi niko uwanjani. Basi tukaendelea kucheza. Baada ya kucheza wakashinda seti ya tatu. Bado nikaa na hope ya kusema tunashinda. Tukafungwa tena seti ya pili. Nikazidi kuchanganyikiwa kwamba Kevin nikimwangalia yuko nje anaugulia matatizo, kaumia goti. Nikija huku tena nikiangalia wenzangu nao wamechoka na mimi bado ndo kijana katika timu. Nikasema okay, running score hizi lazima tushinde. Nakumbuka seti ya tano tunacheza tulitoka 16 kwa 14. Walipopata pointi ya mwisho aisee, nilikaa hapo hapo chini nakumbuka. Yaani nilikaa chini aisee na chozi likaanza kunitoka hapo mpaka watu wakaja kunishika, Saidi vipi mbona unalia? Nikamwambia mimi sikutegemea kama hii game tutafungwa kabisa. Sikutegemea kufungwa. Nilitoa chozi aisee, kitu kiliniuma sana, na timu ambayo nikifungwa aga na fly sana ni pamoja na Jeshi Star. Ni timu ambayo tuna competition sana sana, yani tukikutana na mechi inapendeza. Kwa hiyo kufungwa kule sasa kulinipa hali ngumu sana, siku nzima mimi sikuweza kulala kwa sababu ya hiyo game. Kwa mchezaji ambaye anani-inspire na ambaye amesababisha mimi nicheze volleyball ni Kevin Peter. Ni mchezaji ambaye nilikuwa namuona sana machoni mwangu kwa muda mrefu na muda mwingi, kwa sababu nilikuwa nakaa naye karibu sana na nimecheza naye timu moja.
Na kwa kuwa alikuwa ndo best player Tanzania, vitu ambavyo alikuwa akivifanya Kevi ambaye ni Kevin Peter, ilikuwa ndo mimi ambavyo naviiga kutoka kwake. Na hata kuanza kucheza Universal, watu nao walikuwa wanadhani mimi ni mdogo wake Kevi, ambayo kitu ambacho ni tofauti kabisa. Na ukimwangalia Kevi na mimi hapa Said Alhaj, unaweza kusema ni ndugu, kwa sababu hata uwanjani kipindi naanza watu nafika tu uwanjani watu wanajua ni mdogo wake Kevi kutokana na ninavyocheza na ninavyo perform katika uwanja ni the same na Kevi. Kwa mchezaji ambaye namfuatilia sana na anani-inspire mimi katika volleyball ni mchezaji wa Brazil National Team anaitwa Giba. Huyu mchezaji anani-inspire kwa sababu ni mchezaji ambaye ni tegemezi katika timu ya Brazil. Na ukiangalia hata shot zake na uwezo wake wa kuattack katika volleyball, unanifanya mimi niipende volleyball kwa sababu anaonekana kabisa huyu mtu akipewa mpira ana nia kabisa ya kupata point, na endapo anakosa anajijutia kabisa. Unaona kabisa huyu mtu kakosea, lakini kuna kitu ambacho anahitaji kufanya. Kwa hiyo Giba ni mchezaji ambaye anani-inspire sana sana. Kwa malengo ambayo nayo katika volleyball, kikubwa ni kufanya bidii katika volleyball. Unaweza ukafika ambapo unapataka, na kwa walimu ambao tunao wana uwezo wa kufanya hicho kitu na sisi tukafikia malengo. Ila kikubwa kwa mimi ambacho nakipenda volleyball, hiyo ndio kazi kwangu na kitu ambacho kinanifanya mimi niendeshe maisha yangu. Volleyball, yani mimi hata useme sasa hivi unitoe niende sehemu yoyote, mimi nitaicheza volleyball kwa kuwa naipenda na nahitaji kufika sehemu ambapo napataka. In short tu, volleyball napenda iwe ndo kazi yangu. Kikubwa ambacho naweza kuwashauri, tuongeze mashindano na makampuni iweze kujumuika nasi katika mashindano tofauti tofauti, ili hata kama kuna makampuni ambayo yanaweza kumiliki timu yatumiliki sisi ambao hatukuweza kufanikiwa kupata ajira, maybe tuwe na ajira ambayo inaweza kutufanya sisi tukacheza volleyball na tukaona kabisa hapa na nacheza volleyball kwa sababu na kitu nyuma yangu kinanifuata. Kwa kikubwa ni hicho, naweza kuwashauri makampuni waje kusaidia, waanzishe timu za makampuni. Mfano ukiona kwenye majeshi sasa hivi kuna timu lakini zilikuwa zamani. Sasa hivi ukiongelea Jeshi Star, ukiongelea Magereza, so ile ambayo ya mwaka 2008, 2007 ni tofauti sana. Ukija ukiona Magereza sasa hivi ni timu ambayo kidogo ina wachezaji ambao ni wakongwe. Ukija Jeshi Star ni the same, nao ni hivyo hivyo, ina wachezaji ambao ni wa zamani na wamecheza kwa muda mrefu, nao wanahitaji kupumzika ili wachezaji kama sisi tuweze kuendelea. Kwa kikubwa ni hicho, kwa viongozi kuongeza mashindano mengi, makampuni kuanzisha timu za vijana ili kuongeza ajira kwa vijana, kwa sababu ndio tunaitegemea sisi katika maisha yetu ya baadaye.